Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Habari ya leo ninakuletea ni kuhusiana na mambo yanayoendelea katika familia ya Tanasha na Diamond. Kwa pamoja tunaona habari hii inazungumzia kuhusiana na penzi la Tanasha na Omah Lay lampa wasiwasi Diamond mpaka kufuga ndevu. Lampa wasiwasi mpaka kuweza kufuga ndevu. Sasa nitaanza na Tanasha Donna Oketch. Mwanadada huyu msanii ambaye anafanya vizuri katika kiwanda cha muziki pale nchini Kenya, tunaona ameamua kumove on kabisa, na naona hata mashabiki wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch ameamua kumove on kabisa, kuachana na Diamond na pia kuamua kuingia katika mahusiano na Nigeria. Omah Lay ni msanii mkubwa sana pale nchini Nigeria, lakini pia ni msanii ambaye amejizoea maarufu kwa vibao vyake matata. Tunaona Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch walikutana pale nchini Nigeria mwaka jana, wakati Tanasha Donna Oketch akienda kufanya kazi zake za kimuziki, na pia kukutana na jamaa kwa jina la Master T ambaye huyu ni meneja kwa baadhi ya wasanii, na ambapo akaweza kumkutanisha na Omah Lay. Omah Lay bwana ana vibao vingi sana ambavyo amewahi kuifanya, na pia katika moja ya vibao ambavyo vimeweza kumpa umaarufu ni kuhusiana na Godly ambayo ni ya mwaka jana, lakini pia tunaona Omah Lay alisha kufanya kazi na wasanii kibao, lakini pia tunaona ni msanii ambaye kiukweli ana namba kubwa sana ya viewers kule katika mtandao wa YouTube, au sio? Sasa tunaona ukiangalia Omah Lay ana jumla ya viewers za YouTube milioni 192,511,272, lakini pia tunaona ni msanii ambaye ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana. Sasa penzi lake pamoja na Tanasha linamfanya Diamond ashindwe kuvumilia, na tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama yuko kwenye mawazo makubwa sana, na penzi la Tanasha na Omah Lay linazidi kuchipua kwa sababu tunaona mwaka jana Omah Lay aliweza kutua pale nchini Kenya mara mbili, lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona hata Tanasha Donna Oketch aliweza kuelekea kule Nigeria mara mbili. Tunaona kuna EP alikuwa anaifanya kwa baadhi ya wasanii kutokea pale nchini Nigeria, na tunaona akaweza kukutana na Omah Lay na penzi likaanzia pale. Tunaona Tanasha pamoja na Omah Lay ni kwamba kila mtu anaonekana kumpenda mwenzake, na ndio maana tunaona hata Omah Lay akaamua sasa kubook show mbili ambazo zilifanyika pale nchini Kenya. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, haya yanayoendelea tunaona kwake anakuwa ni kama mwiba mkali sana, kwa sababu anaona kama dodo lake kama linaondoka na kwenda kwa mtu mwingine, na pengine alitegemea pengine Tanasha angeweza kufanya kitu chochote kile ambacho kingeweza kumfurahisha Simba, lakini kwa bahati mbaya Tanasha akipenda amependa, lakini akiacha ameacha. Kwa hiyo Diamond akaona bora aamue kufuga ndevu, kwa sababu tunaona mitihani alikuwa anapitia Tanasha kipindi kile Diamond anaspendi pesa kule nchini Marekani, Dubai, anatupa pesa kwenye klabu, ananunua chini za pesa ndefu sana. Ni vitu ambavyo vinamfanya Tanasha azidi kujisikia vibaya na pia kuona kutafuta namna au mbinu nyingine ambayo ingeweza kumfanya kuweza kuwa katika uhu na amani, lakini pia kutoumia, kwa sababu tunaambiwa kwamba hata NJ kupata matumizi na kuwa ni mtihani, ni mgogoro kidogo, mgogoro unaonekana kuwa mkubwa. Na pia tunaona kwa upande wa Zari tunaona wanafurahia. Timu Zari imekuwa ikisema pengine tunategemea pengine Diamond kuweza kutoa kuweza kununua cheni za kiasi kikubwa cha pesa. Kiasi hicho pengine anamkumbuka Tanasha kwa namna moja ama nyingine. Lakini taarifa niliyoipata kwenye dawati langu ni kwamba hizo pesa ambazo Diamond anafanya kule starehe nchini Marekani wala hajawahi kutuma hata 500 moja kwa Tanasha, kitu ambacho kinamfanya Tanasha kuamua kutafuta mbadala wake. Sasa mbadala kashapatikana ambaye ni Omah Lay, na kitu hicho sasa kinaonekana kabisa kwamba yanayosema pengine yakawa na ukweli. Tunakumbuka Omah Lay alipofika pale nchini Nigeria na nchini Kenya, aliweza kubook hoteli na akaweza Kupanga kwenye hoteli hiyo, na waliweza kukaa muda mrefu sana na Tanasha pale katika hiyo hoteli, lakini baada ya hapo akaamua kusepa. Sasa tunaona picha zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanaogelea pamoja, wanaendesha boti pamoja, walikuwa wanakula bata pamoja, na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha ana furaha na pia amempata mtu ambaye wanaendana. Lakini sasa Diamond Platnumz unaambiwa kwamba baada ya kuona vitu kama hivyo ni kama mambo yameonekana kuvurugika. Tunaona anatoa ngoma ya why, anauliza kwa nini kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi, lakini anasahau kipindi ambacho Tanasha alikuwa anapambana. Kuna wakati Tanasha alikusema kwamba yuko tayari kupambana kufanya kazi yoyote ile ili kwa ajili ya kuweza kumlisha mtoto wake Naseeb Junior. Haya yalikuwa ni maneno machungu na maneno makali kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe ndiye anayekomaa kutafuta pesa na wala sio baba yake. Kwa hiyo yeye ameweza kuambia umma kwamba yeye ndiye anayepambana kumlisha Naseeb Junior wala sio Simba, kitendo ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond inaonyesha kabisa kwamba hampendi na wala hamjali kabisa. Kwa ndio maana tunaona muonekano huu wa Diamond ni muonekano ambao ameamua kuweka, lakini pia tunaambiwa kwamba sababu halisi mpaka ya kuweka ndevu nyingi hizo ni kuhusiana na mambo anayopitia, au sio? Ukiangalia kwa wingi ambao wamekuwa wakifuga ndevu wanakuwa wanaashiria maumivu ambayo wanapitia katika maisha yao, lakini pia maumivu wanayopitia katika life yao, au sio? Kwa tunaona Tanasha ameweza kusababisha bwana mkubwa Diamond kuweza kufuga ndevu kibao, na watu wanauliza kitu gani kimemtokea. Hata Zari na timu yake wanajiuliza imetokea nini mpaka Diamond akaamua kufuga ndevu nyingi kiasi hicho, kiasi ambacho watu wengine wanajiuliza kwamba ni nini kimemtokea Simba, nini nyuma ya pazia ambacho kinaendelea, na kwa nini Diamond ameamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo we mpenzi mtazamaji, una lipi la kuzungumza? Yawezekana kuna asilimia zake ambazo zinamhusu Simba kufuga ndevu hiko kutokana na jinsi ambavyo Tanasha ameamua kumove on, lakini pia inaonekana kabisa kwamba pengine Diamond alikuwa anamkubali Tanasha, pengine alikuwa anatamani Tanasha aweze kufanya kitu fulani, lakini kwa bahati mbaya Tanasha ameonekana kukasirika na pia kuamua kufanya kweli, au sio? Kwa maana kutania na pia kuamua kuwa na mahusiano na Nigeria Omah Lay. Kwa hiyo dondosha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.